Sasa kwa sababu jirani huwezi kuchagua, basi na sisi tunamshukuru Mungu kwa kutupa majirani hao, tutaendana nao na tutajipanga kupambana na tutajipanga kushirikiana nao pale watakapotaka ushirikiano wa amani, tuko tayari kushirikiana nao, lakini pia hatutawaruhusu majirani zetu kuvuruga amani ya taifa letu. Sisi askari wetu tunaishi nao vizuri, tunajua zipo changamoto ndogo ndogo. Ndugu zangu wa Tanzania, nichukue fursa hii kuambia changamoto tulizonazo bado hazijafikia hatua ya sisi kutoheshimiana wala kufika mahali kuhatarisha amani na usalama wa taifa letu. Sisi bado nchi yetu ni kisiwa cha amani. Hapa tumezungukwa, hata hao wanaotutukana wakipata matatizo wanategemea wakimbilie Tanzania. Kila upande wa taifa letu umezungukwa na taifa ambalo wanatuona sisi ni kisiwa cha amani, na tumekuwa tukitoa msaada. Vijana wetu hawa askari wamekwenda katika kila nchi kulinda amani na utulivu wa mataifa haya. Tunawasaidia majirani zetu kwa amani, tunawasaidia kwa jasho la damu, tunawasaidia kwa damu za watoto wetu, askari wetu wanakufa kwenye mataifa mengine kwa sababu ya kulinda amani. Na hii ni kwa sababu tulijengewa misingi tangu Mwalimu Nyerere alitutuma kupambana kuokoa nchi za kusini kwa bara kwa jangwa la Sahara. Tulifanya kazi hiyo, na hii ndio Watanzania. Ndugu zangu, hatuwezi kuondoka. Nimeona mmoja anashangaa anasema Gen Z wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao, like father like son. Tumewafundisha vijana wetu uzalendo, ujasiri, uhodari, na tumewafundisha pia kutafuta fedha, si kwa kutukana watu, kuuza maneno kwenye mitandao. Vijana wetu hawataungana na mambo ya kipumbavu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba amani, Biblia inasema katika Isaya 32 mstari wa 17, amani ni zao la haki. Haki tuliyoijenga kwenye taifa hili ndiyo inayozalisha amani, na amani hiyo inaleta matunda ya utulivu na matumaini. Watoto wetu wana utulivu, wana matumaini kwa sababu wamejengwa katika misingi ya amani na haki. Wasitake kutuaminisha kwamba sisi kwetu hakuna haki. Sisi kwetu haki ipo. Hizi changamoto nyingine ni ndogo ndogo ambazo zipo katika taifa na hata kwenye familia zipo. Baba na mama mnaweza mkagongana, ni changamoto zipo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kama kuna changamoto sema ili tusaidiane, na amekuwa ni rais msikivu. Tuliposema amechukua hatua, amefanyia kazi. Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika. Basi nimalizie kwa hiyo ambayo ni topic current issues ya mambo ya cyberbullying kwa mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kwa kweli kama taifa hatuwezi tukaruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, mama alikuja na 4R. Tunajua kabisa mimi ni mpinzani. Huko nyuma tulikuwa hatuwezi kufanya hata vikao vya kamati kuu ya chama ndani ya jengo. Tulikuwa hatuwezi kufanya hata mikutano ya hadhara. Lakini mama through 4R yake watu wanafanya mikutano ya hadhara. Tanzania mtu unakuwa na freedom of express. Sisi sio mara ya kwanza, mimi nishakaa gerezani, sio mara ya kwanza kiongozi wa upinzani kupelekwa gerezani. Mheshimiwa Mbowe ameshakaa miezi 4 nikiwa naye tukatoka, baadaye akaja akapewa tena akaenda gerezani kwa miezi 8 kwa treason. Hatukuona haya mambo yakitokea. So at a time lazima tujiulize kama nchi kuna kitu behind the carpet, yani nani, kwa nini sasa hivi? Kwa hiyo tusitumie hiyo opportunity ambayo mama ametoa na 4R zake kuharibu taifa letu. Demokrasia ni gharama, lakini amani, usalama na ulinzi na utulivu wa nchi yetu ni gharama sana. Lazima tuangalie. Leo tuna hii amani, tunaweza tukaona kama tuko vizuri. Tukafanya kila tunachofanya. Tukafanya any kind of bullying kwenye mitandao. Na mbaya zaidi tunasema Wakenya wanafanya, lakini Watanzania tunachukua tunasambaza kwenye mitandao. Na mamlaka husika za nchi mko wapi kuona kwamba okay, bullying inafanywa, cyber bullying inafanywa na hao watu wa nje tunasema, lakini zinasambaza kwenye mitandao ya Kitanzania. Where are we? Kwa nini tunaruhusu hii? Ni udhalilishaji, na unaweza kuona kama ni udhalilishaji kwa sababu mama, yani rais wetu ni mwanamke. Nikafikiri kama angekuwa ni mwanamume, hizi cyber bullying ambazo zingeendelea zingeweza kufanyika. Lazima tukatae. Tukiendelea kujua kwamba sisi sote ni watoto wa mama Afrika.
Mashariki, mamlaka za nchi ya Tanzania na mamlaka za nchi jirani, ambapo nimeona, sijaona nchi jirani mamlaka zake zikikondemu hili. Mshirikiane mambo ya ndani ya hapa, idara ya mawasiliano na kule Kenya, tuwakamate hawa jenzi wakuu. Lakini kuna klipu zingine ukisikiliza Mheshimiwa Naibu Spika, tonation ya Kiswahili ni Mtanzania. They are just hiding kwa yale ambayo yanatokea Kenya. They are pretending wanamdhalilisha mama. Msitweze utu wa mtu, sio tu kwa rais. Mimi ni activist wa haki za binadamu. Siwezi kuruhusu kumtweza hata mtoto wa darasa la kwanza, leave alone the president ambaye ndo amebeba nembo ya taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa mara ya kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Esther Matiko. Esther Matiko yeye ni mwanachadema, lakini kwa kila hali ukimwangalia anafaa sana kuvaa jezi ya manjano na kijani. Huyu ni mwana halisi kabisa, ni Mtanzania halisi, mzalendo, anajua na kuheshimu mamlaka za nchi hii. Hivyo wacha nimpongeze na namkaribisha sana kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mtandao wa TikTok kwenye peji moja inaitwa Ujiji Online TV, yupo dada mmoja Mkenya anajiita Batuli, na nafikiri hii klipu nimeiona hata kwenye kundi la wabunge wa CCM ikisambaa. Mimi niliona mapema. Huyu dada anasema hivi, yeye ni mwanaharakati na anapenda sana wanaharakati, na anaposikia kuna mambo ya wanaharakati hupenda kujipeleka. Sasa alivyokuwa kwao Mombasa, akaona kundi la Wakenya wenzake wanajikusanya kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania kwenda kupiga kelele, kuikashifu serikali na kumkashifu rais wetu. Yeye akaenda, lakini alipofika kule, mazungumzo yale yaliyokuwa akizungumzwa pale, akagundua kwamba wote hawa wanaojifanya ni wanaharakati kumbe wanalipwa na wazungu, wanalipwa na wazungu kuja kutuchafua. Lakini sasa mimi nikajiuliza, hivi kweli huyu mtu anaitwa Martha Karua na wenzake wote, hela ilivyo ngumu kiasi hiki, apate hela ya kupanda ndege aje kwetu Dar es Salaam Tanzania, akae kwenye mahoteli, apate kula chakula, kwa mapenzi gani na Watanzania? Kuanzia lini anatupenda huyu mtu? Hizi ni fedha wanazopewa, na kwa kuwa sisi tumeshawatambua, mimi nipongeze sana serikali, watu kama vile wakija tena, badala ya kuwarudisha, tia ndani. Kila mtu kwenye dunia kuna seti mbili tu za sheria, international law na domestic law. Domestic law zinabakia katika uwanda wa Kitanzania. Hatutaki mtu mwingine atuonee huruma, atupende kwa sheria zetu za ndani. Tuacheni wenyewe na sheria zetu za ndani. Hata hizo sheria za kimataifa ni mahusiano tu. Sasa wewe Martha Karua, ndugu yangu, una tui lako jikoni huko, hujalimaliza, unakuja kutafuta ugali wetu wa nini? Na haya mambo haya tukisipoangalia vizuri ndio yanaoleta chokochoko ndani ya taifa letu. Kuna mtu mmoja hapa ndani mwenzetu mbunge, tena ana nafasi ya kuzungumza humu ndani, ana nafasi ya kuzungumza kwenye neki, ana nafasi ya kukutana na wakubwa, anaanza kutuchokonoa. Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua, anatoa mifano ya kutisha. Kiswahili bwana ni sisi watu wa pwani tunakijua, tumejifunza shule pia kitu kinachoitwa literature, fasihi. Wewe unaanza kutoa mifano, unatoa mifano, unasema bandari ikiuzwa. Sisi tunajua unalenga wapi ndugu yangu, huko uliko tunakujua unalenga wapi. Halafu unatoa mifano mibaya kwa rais wetu, mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania hii. Unakwenda kugusa familia zake. Unagusaje familia yake, mtoto wake? Unajua jinsi ya kupata mtoto wewe? Unajua jinsi ya kulea? Unamtaja mtoto wake kipenzi kwamba akitobolewa macho. Mungu akulani kabisa huko uliko, na hayo yasitimie kabisa. Unatoa mfano kwamba mtoto akitolewa macho sio na nini, unataja majina ya watu alafu unasema ni mfano. Sisi Kiswahili ndio lugha yetu, tumefundishwa shule, tumeisoma, Tunajua fasihi, tunajua kutafsiri. Huna mema kwa Tanzania. Hana mema kwa Tanzania huyu bwana. Mimi ningependa sana awepo, haya maneno tukiyasema angekuwepo pale, lakini bahati mbaya hayumo humu ndani. Huko aliko ayasikie, alafu yeye atujibu, potelea mbali lolote na liwe. Mheshimiwa, mimi nilitaka nizungumze maneno hayo kwa sababu yameniumiza. Unamtaja rais ambaye anajipambanua kuitumikia nchi hii. Tanzania imepata maendeleo ya haraka ndani ya miaka 4 kuliko kipindi kingine. Mimi kwangu Kinondoni kuna mambo ya mzigo, tumeletewa trilioni 1.3. Bajeti gani, jimbo gani ambalo limepelekewa hela nyingi kiasi hicho kwa mara moja? Halafu wewe unakwenda kumchokoza mtu ambaye anatuokoa sisi wana Kinondoni. Sisi hatukubali. Na leo nilizungumza na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kinondoni, nikamuuliza, nyie mko wapi? Mko wapi? Kamati, watu wanafanya makosa madogo tu wanaitwa kwenye kamati za maadili, wanaitwa kwenye kamati za siasa. Jambo zito kama lile alafu mnakaa kimya. Nililisema hili na huko anakonisikia mwenyekiti wangu anaitwa Shaweji Mkumbura. Mheshimiwa Shaweji, nakuambia kwamba sisi haturidhiki rais wetu kufanyiwa dhihaka. Tena wanafanyiwa dhihaka na watu wa Kinondoni, hatukubali. Usipochukua hatua na mimi mwenyekiti, mimi nitakutilia wasiwasi. Hivyo mimi naomba Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nilisimama nilitaka niseme mambo haya kwa sababu sisi wana Kinondoni yametukwaza sana.
Wanaharakati wa ndani ya nchi na wanaharakati wa nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, mwiba uchomapo ndipo utokapo. Hili jambo kama halikuanzia hapa nyumbani, wa nje asingeweza kufanya haya. Mheshimiwa Waziri, mimi nimpongeze sana mama. Huyu mama ni mama mvumilivu mno kwa yanayotendeka. Mimi hukaa nikajita, hata ingekuwa ni mimi nadhani hapa tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Si kitu rahisi. Mama anadhalilishwa mno, mama anadhihakiwa. Hebu tujiulize, ni kwa wanawake wake? Ni kwa Uzanzibari? Au tuseme ni kwa udini? Mambo yamekuwa mengi. Walitokea wanaharakati, umeshasema no reform, tulia. Baki na no reform yako. Vyama 19 hivi 18 vilivyobaki tutakwenda kwenye uchaguzi. Kama umeshindwa usikimbie na mpira kwa pani. Achia mpira tunaoweza tuendelee nao. Tunaumia sana. Mimi ni mwanamke, ni mama. Najisikia huzuni sana ninavyoingia kwenye mitandao ya kijamii na kuona yanayoendelea. Eti Samia anafananishwa ni kama kikatuni fulani tu hivi, mara anatokea mtu anakifinya finya. Kweli? Na sisi tupo tu. Si kwamba hatuwezi kusema, tunawaangalia nyinyi munatupeleka wapi. Na kama akivua ruhusa kila mtu aseme hapa, wasemaji wanaotoka nje na wa ndani ya nchi watatafuta pa kwenda. Hii kazi tunaiweza sana. Mheshimiwa Waziri, tumechoka. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Hatutaki sisi tuje tuvune mabua. Huu sio muda tena wa kucheka na nyani. Nasema haya na uzuri mama yangu Taska yuko pale anasikia. Hizi wizara mbili, nyinyi sasa hivi macho yetu sisi tunawaangalia nyinyi. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Waziri, niungane na wenzangu waliopita katika kuchangia. Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule, na hili kosa lisitokee tena hapa. Hivi mtu anatoka huko analeta ujinga wake hapa, halafu eti anarejeshwa nzima salama salimini kweli? Na yule anayesema anadai kapigwa eti anashuka kwenye gari anajichechemeza kweli? Yule alikuwa apigwa arudi na mitungi ya gesi kule kwao, anapumulia gesi. Wengejua Tanzania, wengeona makali ya jeshi la Tanzania. Lakini eti leo mtu anadai kapigwa, anazungumza tu kule, anaendelea kuzungumza. Tumemwacha Martha Karua anaendelea kuzungumza akiwa Kenya kule. Mheshimiwa Waziri, hili lisitokee tena. Anayekuja kwetu tunamalizana naye hapa hapa. Anaingia ndani ya 18 zetu tumalizane naye hapa hapa.
Wanavyotaka tunataka. Sisi hatujashindwa na sisi hatuwaogopi. Wasifikirie kama walivyoweza kufanya kule kwao watakuja kuchochea Tanzania iwe hivyo. Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki na udugu. Sisi tunaheshimu sheria zetu. Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao. Tukasome nini? Kipi tukasome?
Haya, Mheshimiwa.
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Mheshimiwa Mariam, asante.
Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaona Mheshimiwa Naibu Spika ananiangalia. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante.